Kipindi cha pili, dakika za mwisho kabisa, uzembe wa walinzi wetu. Kiujumla timu haikuwa kwenye kiwango chake, tofauti na michezo iliyopita ya ligi kuu ambayo tumecheza. Tumecheza na Ihefu kiwango kizuri, tumecheza na Ruvu Shooting kiwango kizuri, tulicheza hapa Mkapa dhidi ya Namungo tulionyesha kiwango kizuri, lakini leo tulitegemea kuona tunatoa upinzani kadiri ya michezo iliyopita kuonyesha kandanda nzuri, lakini imekuwa siku mbaya kweli kweli. Imekuwa siku sio rafiki. Kila mtu alionekana mzito kweli kweli, kila mtu alionekana kuukimbia mpira na kuruhusu wachezaji wa Yanga kumiliki mpira na kutengeneza mashambulizi ambayo waliweza kupata magoli. Niseme haukuwa mpira mkali sana, sisi imekuwa siku mbaya sana, tumecheza chini ya kiwango sana na kuruhusu Yanga kumiliki mpira kwa muda wote, kutafuta nafasi na kuweza kupata ushindi.
Okay, Yanga walikuja Manungu Turiani katika msimu uliopita na waliwafunga pale bao 2 Saido na Mayele. Na leo pia Mayele amewafunga. Labda striker huyu amekuwa mwiba sana kwenu.
Lazima tuheshimu Yanga, ni timu kubwa, mabingwa hawa wa nchi, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, wanatetea vyema. Nikiangalia Yanga, moja ya timu ambayo kila mchezaji ambaye anaingia anaonyesha kitu. Kwa usajili wa Yanga umelenga kutaka kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Matokeo haya sisi kwetu tuseme kwamba tumeyapokea kutokana na hali. Kwanza Yanga timu kubwa, imeonyesha kandanda nzuri. Sisi tulikuwa na pressure, nadhani wasiwasi, naamini wasiwasi imetupeleka sisi kuacha kabisa kucheza ile kandanda yetu na kuruhusu kwa kila mchezaji wa Yanga akipata mpira, sisi tumekuwa waoga kuforce na kukamata mpira na hivi kuruhusu Yanga kumiliki mpira muda wote. Nadhani jambo hili mwalimu Salum Mayanga ameliona si jambo zuri, si jambo ambalo limetufurahisha. Nadhani ana jukumu kubwa la kufanya kuwajenga kisaikolojia wachezaji ili warudi na wahakikishe kwamba tunajipanga kwa michezo mingine.
Mzee Tobias, itakutuambia unazungumza neno wasiwasi ukitamka kana kwamba Mtibwa ni wageni kabisa wa ligi. Wapo miaka yote toka mabingwa mwaka 99 na 2000. Kutamka wasiwasi na maana
Nasema nimetangulia kuona, mimi mtaalamu, nimekuwa kwenye soka muda mrefu kabla wewe hujawa kwenye tasnia ya kwenye tasnia hii.
kabisa kabisa mzee wangu.
Umepata bahati ya kusema nami. Nimekuwa nikiangalia soka yetu na uzuri wa Mtibwa nafahamu, lakini leo kila mtu alikuwa anamruhusu mchezaji wa Yanga kumiliki mpira, sababu mtu yoyote anapopata mpira lazima umharibie, umfikie kwa wakati, ili usimruhusu atafute plan B. Plan A ana mpira, lakini plan B iko vipi? Atapasi, anataka kutambana mpira. Kwa hiyo sisi tulionekana wazito kwa mchezo wa leo. Kwa maana nimesema tulikuwa wazito, hatukucheza vile ambavyo mimi naijua Mtibwa, tulionekana wazito kweli kweli, na hivyo Yanga kufanya mashambulizi ya mara kwa mara na kucheza zile pasi ambazo Yanga walikuwa wakizifanya.
Kwako pamoja na kwamba Mtibwa amepoteza mchezo, mashabiki wa Mtibwa baadhi wanasema kwamba kuna namna ambavyo Shikalo kuwa sawa ya goli la mpira moja kwa moja.
Mayele.
Kwapo naamini pia ni mchezo tu. Kwako wewe umezungumza mapungufu uliona sehemu kubwa ipi ukiacha
Ndio niseme mojawapo la Shikalo, nimeona hata kipindi cha dakika 45 za kwanza zinamalizika zile, mwalimu nilibahatika kuingia kwenye, mwalimu alikuwa akielekeza jambo, lakini naye alimtupia lawama kwamba inabidi uwe makini na swala la kuwakumbusha walinzi wako, sababu binadamu kama binadamu ana macho mawili, lakini huwezi kujua kisogoni kuna nini. Kazi ya kipa ni kuhakikisha kwamba anawakumbusha walinzi wake nini wajibu, kaa hapa ufanye hivi. Lakini hili ndilo ambalo limetupelekea mapungufu ya Shikalo.
Lakini Tobias amekuwa na mapungufu ya mara kwa mara na amekuwa akifanya makosa ya mara kwa mara, hata mchezo uliopita amefanya hivyo.
Niseme hili liko wazi, siwezi kubisha, sababu mpira wa Kitanzania sasa hivi uko wazi sana. Mpira.